Ulifikiri nitachoka na kuacha kuendelea kufuatilia mali zangu? Hakika usiitamani mali usiyoijua. Mwenzio ipo sehemu nimemuhifadhi na anapata alichostahiki, na sasa ni zamu yako kupokea unachostahiki.
Unahitaji nini kwangu wakati mwenzangu tayari upo naye? Nini umebakiza kwangu?
Unasahau ulichokifanya, si ndio? Sawa, sahau, lakini kisasi changu kipo pale pale na haki yangu ni lazima niipate.
Haki? Haki gani unayomaanisha wewe?
Umesahau ni haki gani? Laiti ungejua sehemu aliyokopo mwenzio na anachofanyiwa, basi usingeendelea kufanya bishi wako. Naondoka, ila kesho nitarudi hapa hapa baada ya jua kuchomoza.
Mimi ndio king. Hakuna vita yoyote ambayo mimi nashindwa. Sasa nitamuonyesha.
Muda wote wanamsubiria yeye, mpaka sasa hivi hajafika, na sijui rafiki yangu akija kujua itakuwaje.
Ah, wewe mama, samahani kwa kuchelewa bwana mama K.
Niko poa, mimi nimekusubiria mpaka nataka kuondoka.
Silikuwa na harakati hapo namna gani vipi? Si unaelewa tena mama K. Nilikuwa nakutengenezea mazingira nini. Wewe unadhani unaelewa lakini.
Sawa.
Anko, vipi? Uko freshi sasa hivi? Naona na kazi juu.
Niko fiti kama unavyoniona, ila kuna watu wananiletea michezo ya Kiswahili. Anko, ni muda wako sasa kubaki hapa. Mimi kuna sehemu naelekea mara moja, kuna dawa ninatafutia.
Pita ndani basi mama mtu, unamuogopa nani?
Mimi namuogopa Sunja, akinikuta atanipiga.
Upo na mimi, kuwa huru.
Hey, sawa, lakini unamjua huko nje kote anamuogopa.
Ni huko nje tu, ila mimi hawezi kunizingua. Wewe pita ndani.
Sawa, naingia, lakini hatufanyi chochote.
Unawaza nini? Pita ndani.
Ora mama, kuulize swali.
Niulize.
Hivi unanipenda kweli au unataka tu kunichezea uniache mama K?
Kukuchezea? Mimi ndo kukuchezea wewe au wewe kunichezea mimi?
Achana nayo. Vipi? Tuforce mazingira.
Hapana. Nipo tuka nyumbani kwa chakula kabisa.
Au sio?
Nimekuja kwako ni tatizo. Tatizo ambalo kuna vitu vinanitokea na kila ninapokuwa huwa najiona kama mimi, na tena mara nyingine hunitokea binti, sijui anatokea wapi. Kiukweli hii inanipa shida sana na kunitishia maisha yangu. Nimevumilia sana, nikaona lile jambo litapita, lakini kwa jinsi linavyoendelea naona lipo serious. Na yule binti kweli ana kisasi na mimi, na kweli ana nia mbaya na mimi. Nimekuja kwako, nataka unisaidie nimshinde yule binti.
Najua mlioyafanya. Mumejaribu kumuua mtu ambaye katika familia yao ana nguvu kubwa sana za giza. Hivyo basi amefika kwa waganga wa waganga. Naomba unipe leo tu, takuwa nimemaliza hili.
Sawa, ni kweli sisi tulimuua yule binti kwa kutaka mali, lakini sasa hivi naona mambo yamenigeukia. Mwenzangu sijui hata ile alipo. Kama utanisaidia nitashukuru sana, na najua kwamba huwezi kushindwa kwa hili, utanisaidia.
Usijali kijana, lile limekwisha. Ondoa hofu.
Wewe vipi? Mbona umekaa njiani? Pisha njia wewe, mwanaume apite.
Sasa naona unatafuta nafasi ya kuwa kikaragosi kwa nguvu zote. Uliyoyapanda yatakutokea pwani, sio muda.
Hivi unadhani mimi nakuogopa wewe? Ha? Sikiliza. Kawatishi hawa hawa wajinga wajinga, sio mimi. Nakwambiaje? Pisha njia mwanaume apite.
Vipi mwanangu Warda? Una nini mwanangu?
Ah, ma nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani mwanangu?
Ah, nimeota nimekuwa jini sijui.
Inuka mwanangu, ujiandae, wajomba zako anakuja, uende zako mjini mwanangu. Nyanyuka mwanangu.
Haya.
Mambo vipi? Mimi naitwa Alman. Mimi ndio CEO wa ALMAN Pictures. Niko mbeleni hapa. Kwanza kabisa tunawashukuru kabisa ambao mmeifuatilia series ya Revenge katika episode ya kwanza mpaka hii hatua ya tano ya mwisho kabisa. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuambia asanteni sana. Na kwa nini imemalizikia hapa? Nafikiri utakuwa unajiuliza ni kwa nini hatujarudi mjini, hatujamjua DM na mkewe ni wana kitu gani, lakini insha Allah tutawaendelezea mwendelezo hivi karibuni, kwa sababu tumeamua kuifungia huku na hapa. Kuna baadhi ya wasanii wana changamoto ambazo hatuwezi kuzisolve za kikazi na mambo mengine, majukumu ya kifamilia. So tunawaahidi msituchoke na tunawaahidi mwendelezo hivi karibuni. Na kingine, series hii itakiwa itoke kila baada ya siku moja. Yaani leo tuna posti, kesho tunapumzika, kesho kutwa tunaposti, kwa maana siku moja ndio tunakaa juu, hatuachii kazi, lakini tumekaa siku mbili, ila sio mbaya. Tunawaahidi series ijayo tutawafanyia hivyo. Asanteni sana. Kama kuna mwenye comment, naomba tuwekee comment atuambie tufanye nini katika kazi zetu ambazo zinafata na tukiongeza kitu gani zitakuwa nzuri. Asanteni sana, asanteni, asanteni.